Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zanguni, mbele yenu ni Dr. Omar Junior, mtaalamu na mtafiti wa dawa za asili, na leo nimekuja mbele yenu, nataka nikupatieni faida kubwa ambayo itakusaidieni kwenye maisha yenu na ikawasaidia watu wengine. Leo nataka nikufundisheni dawa ya ugonjwa wa tezi dume, ambao ni ugonjwa unawasumbua watu wengi, na utakapotumia hii dawa utakuja kunikumbuka. Labda utakuwa umetumia dawa nyingi, umeelekezwa sana dawa nyingi kwenye mitandao isikuletee matokeo, lakini fata hii formula yangu ambayo nitakufundisha, utakuja kunikumbuka na kuniletea zawadi. Dawa hii ni dawa nzuri sana, na kama utashindwa kutengeneza, kwa wale ambao watashindwa watatutafuta sisi, ama kama una maswali pia utatupigia simu kutuuliza mahali ambapo utakuwa haujaelewa. Dawa ya tezi dume, kwanza unafaa utafute marashirozi ya UK. Marashirozi ya UK, na upate pia mananasi manne ambayo ni makubwa, na upate pia manjano gramu 200, na upate sukari nyeupe gramu 150. Sasa utachanganyaje hii dawa? Kwanza utachukua yale mananasi utayakata mfano wa chips hivi madogo madogo, kisha utayachanganya. Utachukua lita 1 ya maji utachanganya kwenye yale mananasi, usizidishe. Kisha utachukua ile gramu 200 ya manjano utachanganya, utaweka kwenye blender, alafu utaiblendi kwa kutumia maji lita 1, usiongeze. Nisikilizeni kwa makini, usiongeze. Utaiblendi kutumia maji lita 1. Kisha utakapoiblendi vizuri, utachukua kitambaa cheupe kizuri kisafi, utaiweka, utaikamua itoe juisi, kwa sababu umeyakata mananasi manne pale, basi atatoa ujazo wa juisi yenye ujazo wa lita 5. Na utakapopata basi hiyo juisi utaiweka kwenye kidumu chako kama ni cha lita 5. Kisha utachukua marashi rozi ya UK matano, utamimina pale kwenye ile juisi yako. Kisha utachukua maji lita moja moja. Kwanza utachukua sukari ile nyeupe, utachanganya ile gramu 150, kisha utaichanganya vizuri, ndo uweke ile juisi yako kwenye galoni ya lita 5. Kisha uchukue marashi rozi ya UK, uyachukue matano, vile vichupa vitano, utie marashi rozi ya UK, utie vichupa vitano. Kisha uiweke vizuri dawa yako kwenye friji. Kisha utachukua chupa 3 za maji masafi mazuri ya lita moja moja, utachukua yale marashi rozi yaliyobaki matatu, tumesema 8, yaliyobaki yanabaki matatu, yale matano ushaweka kwenye galoni. Utaweka kila kimoja uweke kwenye maji lita moja moja. Kisha matumizi sasa, utachukua lita 1 ile, utakunywa yale maji lita 1, utakunywa yale maji kwa siku nzima. Tuseme unaweza ukanywa nusu na mchana ukanywa nusu lita. Alafu pia utachukua tena siku ya pili hivyo hivyo, siku 3 utakuwa umemaliza chupa 3 za maji. Kisha siku ya 4 utaanza kunywa lita 1 ya ile juice. Jumla zitakuwa siku 8. Tumia hiyo, utakuja kunikumbuka. Ni dawa kubwa sana.
Na hata wale ambao wanatafuta ujuzi na elimu, hiyo ni elimu nimewapatia na mtaniombea dua insha Allah. Hiyo ni elimu, hamtosumbuka tena na tezi dume. Hiyo ni formula ambayo nimekupatieni, ambao dawa si chungu, hiyo ni kama juisi unakunywa na uchoki kunywa na wala ujisikii uvivu kuinywa. Ama kwa wale ambao wanaona kuna uzito wa kutengeneza, basi kuna ziko tuliotengeneza sisi, ila kwa formula ya poda, si ya juice. Hivyo basi tumieni hiyo dawa nimekupatieni, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtapona kabisa. Na tutaongeza faida nyingine kwa wale wenye kusumbuliwa na maradhi ya pumu. Hii ni dawa na kupeni faida kubwa ya hii dawa, itakusaidieni kwa kiasi kikubwa sana. Utachukua mizizi ya mpapai dume, utachukua na ufuta robo, utachanganya, utachemsha. Utachemsha alafu utakuwa unakunywa, na pale kipindi ile pumu imekubana ndo vizuri zaidi uanze kutumia hii dozi. Utakuwa unakunywa kikombe robo, unakunywa asubuhi, mchana, jioni, na inshallah kwa uwezo wa Allah utapona. Huu ni ujuzi ambao nimewapatieni, ni bure inshallah. Mniombee dua na mtapata kujua mengi inshallah. Mkiwa mnatufuatilia mtapata kujifunza vitu vingi kuhusiana na tiba. Na pia kwa wale ndugu zetu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume, pia tutawaonyesha na kuwashauri vyakula na mazoezi ya kufanya katika hilo jambo, basi Mwenyezi Mungu atawasaidia. Tuko na dawa, lakini pia hata licha ya kutumia dawa, vyakula, mpangilio wako wa vyakula, unaweza ukawa unakula vyakula hivi na vikakusaidia katika mambo ya nguvu za kiume. Hivyo basi endeleeni kutufuatilia insha Allah, klipu ambazo zitakuja mbele basi tutawaelezeni vizuri kuhusu masala ya nguvu za kiume, tiba yake na vyakula, pamoja na mazoezi ya kukufanya kwa muda mchache upate kugain, yani kwa muda mchache upate kuondoa masononeko, udhaifu unaohisi kwenye moyo, unyonge uondoke inshallah, na uwe ni mwanaume mwenye nguvu inshallah na afya, na Allah akujalieni kheri inshallah. Kwa leo nadhani tutaishia hapa. Nimefikiria Sheikh Abdallah hiyo tuje tuifanye labda siku nyingine, sio?